In 3, 2, 1.
Ngoja tuko episode.
34 ni 34.
Haya, si clap tena.
Haya. Ah, ni sawa tu, haina shida.
Haya. Wagwan wana story, wagwan, wagwan. Welcome to Story ni ya Nani podcast.
Tulia, anza vizuri msee.
Ni nini?
Anza hata na psych.
Si tumeanza na psych.
Wagwan wana story.
I did.
Bana.
Haya.
Haya, jaribu tena. Twende kazi. Haya, in 3, 2, 1.
Jana, I had a conversation with someone in
No problem. Ali utapenda kuongea, enda hapo.
Kama K kama K, swali yetu inakuanga kwani Story ni ya nani?
Story ni ya nani?
Wagwan wana story, welcome to Story ni ya Nani podcast. My name is Uncle Mush.
Na mimi hapa Maingi Mutiso aka Mabega.
That's what's up. And today we are joined by our very own manze Justo.
Sijui msee anafaa kufanya nini but
Hatujui unafaa kufanya nini. Yeah, karibu sana.
Expressions ana.
Shukran, shukran sana manzi.
Expression that, by the way, he's part of our crew.
Ni interesting kwa hii side.
Leo anatuambianga stori za jaba mingi.
Ai, hapana.
Leo tukasema akuja awaambie pia nyinyi muteseke kama sisi.
Jaba iletwe hapa.
Wanadanganya.
Leo ni jaba times 2.
Wanadanganya. Na shida na kuwa inspired. Na kuwa inspired na the air around me. Sasa shida yenyu I'm connected. I'm relate.
Unakuanga inspired na jaba.
Hakuna. Ujinga wako hata hatuwezi. Haiwezi connect Bluetooth successfully. Mko fiti lakini
Kofiti mazee.
Tuko salama.
mmerecover from the
From what?
From what?
event msee.
Oh, from the event.
Hiyo ulize Justo. Mimi nishakwambia nisha recover me. Kwa hapa for the next.
By the way, Justo did a very good job, man. Big shout out to Justo.
Shukran sana.
Yeah. Kama ulikuwa event ungemcheki hapo.
Ungemcheki. Ni ule
Up and down.
On that
msee mlikuwa mnaona akikimbia kimbia all over. Unashangaa huyu ni nani?
Mse mwingine mkubwa hivi.
On that note, ndakuwa nawatumia invoice ya therapist wangu. Amesikia.
Alikuwa amevaa vunja.
Speaking of vunja msee, nilienda kwa Justo. Huyu msee ana kiatu ndogo.
Ehe. Aki ana.
Like unaona vile hata Vans inaweza kuwa ni kubwa but ni ndogo.
Aje sasa.
Huyu msee viatu zake zote ni kubwa.
Sasa shoe size ikiwa sasa.
Bro, as in ile vunja anavaanga ndio ndogo, hii ndio kiatu ndogo ako nayo by the way. I promise you.
Ay. Na mkiona hizi viatu acha niwaambie, ni bigi. Ni bigi. Ka hizo ndio viatu ndogo. Justo ulikuwa mtoi? Ama ulizaliwa ka Adam?
Nilitokea tu.
Wewe ushaikuwa mtoto, uko na birthday?
Walinipata tu mahali kwa
Uko na picha zako ukiwa mtoi?
Pakunzekani kwa kitovu.
Hey, Justo mazee. Ukiwa mtoi ulivaa namba?
But the growth sprout yangu ilileta shida. Ilikuwa hapa around high school. After form 2 manzi, nilikuwa na change viatu karibu kila term.
Mguu tu inamea.
Cause nilianza nikiingia form 2 nilikuwa navaa size 7.
Form 2.
Already form 2.
By the time
What?
Form 2 ulikuwa size 7. Okay.
Unajua kuna best yako hapa ndani tu amevaa size 7 saa hii. Grown up. Hata ni 6.5 ndo nimeambiwa.
Oh, acha I won't point fingers or name names.
Form 2?
So by the time nilikuwa nafika form 4 nilikuwa navaa 11. So unaweza imagine hiyo change ilikuwaje.
7 to 11. From form 2 to form 4.
We.
Sisi form 4 ilikuwa 10. Then ndo baadaye nikaanza kuvaa 11.
So sasa unavaa size?
11.
China ama ya UK?
Sijui, I think UK, Europe, I think so.
Europe.
Mi sijui.
La, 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 you have big feet. Hey, you have big feet.
Yeah, shukran, shukran sana.
Manze.
We tu kazi ni pushing P. Hey, high school ulikuwa pushing P, pushing legs.
Hebu acha nizime hii stuff.
Bwana.
Umeconnect BT bado.
Na watu hii podcast siku hizi tu ni kupigiwa simu. Firm.
Wewe pia upigi wangu hii.
Ni nini? Naekanga tu silent.
Unajua Mabega kutoka nikujue, mi hakuna.
Naekanga silent.
Mabega haujaipigiwa hata na msichana.
We
The only
Jesus.
hata.
time Mabega ni either anapigwa na client ama Mabega hujaipigiwa tu na msichana akusalimie tukiwa na iko wapi?
Na client anamwambia, iko wapi? Iko wapi video yangu?
Iko wapi video footage iko wapi? Like hata usalimiwe na msichana haujawahi. Am I lying?
Wasichana vile mmesikia? Kuna kashida.
Pigeni simu.
Wafanye wamakinike.
Namba hapo chini.
First of all, tumeni till, ndio hii till hapa. Till number ndio hii till, tumeni hapo, alafu sasa mnipigie.
Support a young man. Mpatieni nguvu before mwanze kupiga.
Manze, katieni Mabega. But kuna mademu walikuwa wanakukatia siku ya event.
Hayo ni poa.
Wengi sana.
Uliona? Mzee.
Nilikuwa naambia tupige picha na yeye, tupige picha mabega, mabega, mabega.
Na Mabega, hii kitu.
Lakini amvuki kwa DM. Lakini
Our
We
sijali ndavuka kwa
convert.
pia ni juu pia IG yako hujaweka Mabega.
DM zenu.
Unajua people know you as Mabega.
Oh guy, by the way.
IG unajiita Maingi Mutiso.
Maingi Mutiso, sasa
Jina zangu tu
Sasa
shida.
pure.
surely ana
Msee anatafuta mabega anapata shoulder pain. How to deal with shoulder pain?
Jamani, juu hata mimi nikimtagingi naendanga na search Mabega and then nakumbuka, oh, Maingi
Upati. Maingi Mutiso.
Maingi Mutiso, sasa ndo shida manze.
Mutiso.
Sawa sawa, I will try and do that.
Enda hata uweke username Mabega.
Yeah.
Sawa. Okay.
Jina unaweza acha Maingi Mutiso.
Art.
Alafu at Mabega. Ukatiwe hata.
Unajua Maingi Mutiso haina mwingine. Hao wengine ni Maingi Mutiso 1, Maingi Mutiso 97, Maingi Mutiso.
Kuna mtu anaitwa Maingi Mutiso.
Ai, wengi sana wako kadhaa, but I'm the original piece.
Hey, I thought wajinga ni wewe tu. Kwani ni wengi?
Ah, zi.
Kuna cohort.
Ni mimi tu.
Kuna cohort.
Unasikia kuna 1 mpaka 97.
Ai, zi, hao wengine ni ma engineers and all that. Mimi ndo niko kwa creative industry tu.
Mlienda hamkwenda Tems. Hiyo najua.
Hiyo singeenda manze. Nilikuwa najua tu itapack msee. Uliona hiyo mass venye ilikuwa inatoshana msee. Wasa walikuwa kaka siafu.
By the way, and I feel like wali over nini?
Wasa walikuwa wengi.
Wali oversell tickets.
Overbook. Oh.
Ama?
Okay, space inaweza shikilia, shida tu ni ngori ni I think maybe kucontrol wase, but nasikia walikuwa well prepared, but I can't say much.
Ai, but nimeona everyone complaining. I also didn't go for Tems, but nimeona wase wakicomplain.
Kuhusu?
Sound, aya, vendors, kutafuta tu mzee wa pombe ama maji.
Vendors. Kwanza pombe sijui ilikuwa mbali.
Ngori.
2 hours ukitafuta. Na kuna wase walikuwa wameorder, kulikuwa hiyo option ya kupre-order drinks.
Oh, by the time unafika kwa event usha order ama?
Unangoja. Unaorder hata as you book your ticket, kulikuwa na option ya kupre-order drinks.
So by the time unafika nafaa kuwa napata drink yako imeningoja.
Unafaa kuwa unapata drink yako, lakini unafika unangoja 39 hours.
Ah, okay. Ndio upate.
And then maji unasumbuka kupata customer.
Ngori.
Mezeni mate.
Timezeni maji.
Die like men.
But generally it was a good event, honestly. Big shout out to Muthoni.
Man.
Big shout out to Muthoni.
The drama queen.
Drama Queen, MDQ.
But ni hizo tu loopholes kidogo za event.
Na unajua Blankets has always been an intimate kind of setting.
Yeah.
Sasa kuleta hii mass yote, I think imekuwa
Yeah,
Kuna msee alikuwa ana complain actually Twitter, alikuwa anacheki akisema yeye alikuwa ashazoea blankets zenye wameenda tu wametulia.
ngori.
Hiyo time ya wines and blankets for sure.
Yeah. Saini moratina na saini happy kila mtu.
But sahi kila mtu mbaya sana.
Yeah. Anyway, I don't know. Maybe they've ni vision tu wanafaa nini tena ama wa change jina.
But wamegrow.
Restructuring tu.
Wamegrow, bro.
Kugrow nayo wamegrow.
Bro, msee.
Grow wamegrow.
I think hiyo ndo benchmark ya events nyingi sahi. Blankets na Oktoberfest, one of the benchmarks za kujua how to do an event properly.
Pia Oktoberfest imekuwa ikihappen.
For sure. Bro, Oktoberfest ni moto.
Waishaanza?
Bado haijaanza.
Ama bado tunangoja.
Na wameannounce hata nini ya this year lineup.
Ah, siwezi jua.
Because last year ilikuwa nani? What's the name of this guy? Ozeba, Ozeba, Ozema.
Oh, Rema.
Oh, Rema.
Rema. Ai, hiyo kitu ilikuwa nilienda, hiyo ilikuwa moto.
Kwanza, last year kwanza nakumbuka sana cause Rema alikuwa anakam the same time na Rema Feast ya nini.
Na Rema Feast. What?
Ai, ai, ai.
And then Jula Jula akakuwa even if they yeah, acha niseme.
Even if they jameni, wakaribu wafanye Rema change jina.
Bwana.
Lakini wa Kenyans are bullies. Because hata history ya Tems, people are arguing Tems didn't show much, didn't show skin as much as they wanted. Because Tems was all covered up and everything.
Menda hapo ku experience talent or skin.
Kuna msee bana, kuna msee
Like, where are your priorities,
Pia
alikuwa amesema, nilienda tu
guys?
nimelipa 5K nikaone.
huko overall ya white.
Where are your priorities?
Ah, come on.
Hapana, we are Nubia walionyesha ngozi. Hiyo angalieni, tutoshekeni.
Hii tumezoea.
Hii ya Tems acha nini nayo?
Hii ya Tems ndio once in a while.
Home ground.
Hapana.
Because I mean people, because looking at concerts she's done in UK, in Europe and whatnot, she's shown skin. So people, what they, I mean, their expectation, especially men,
Taja tena hiyo country, taja country tena.
The skin.
Europe, UK,
Sasa si unaona shida ndio hiyo. Hapo huko anajua anaweza onyesha. Huku kwenyu mtamuiba, mtamuiba.
mbona asionyeshe? Sisi ndio home fans.
Bana.
Mtamuiba, mtamfanya mbaya.
Yeah, so what mtu kwanza people are, lakini men anasema tu nilipe 5K na unakuja umevaa, walisema difference yake na Christina Shusho.
Me, hey.
But big shout out to Tems, man. Big shout out to Tems. Alafu wasanii, mi kitu iliniuma. Wasanii wakaenda meet and greet, I think after the Tems event. Wasanii wa Kenya pia watafute stylist.
Kwa nini? Kwani walikuwa na kaaje?
Wamevaa tu, hawakwende huko man.
Walikuwa na kaaje?
Wamevaa tu fua.
Wakwende huko. Mi sitataja majina but hapana.
Ai, lakini iko nini? Dunga venye unadunga msee.
Hapana bro, wewe ndo unaturepresent tu kwa za country, wewe kama msanii.
Hata ndipa. Kwani meet and greet iko wapi?
Meet and greet ilikuwa Nairobi.
Ilikuwa Nairobi.
Ilikuwa Nairobi.
Bas, home ground, vaa ndipa.
Hapana.
Ndipa, jinika na tisho, jezi kwanza.
At least At least hata kama unavaa simple, simple is okay. But kuna wengine tu ulikuwa unaangalia unashinda what?
Ama maybe it's an eccentric style. You don't get it. Unajua ile yenye kuna vision.
Just unajua shida yako ni uko limited on styles because of your size. So unatetea ase ya bure. Ase ni watu wanavaa number 7 and below.
Unajua size bado sweatpants inamtoshea.
Aezi, labda custom made. Na hiyo ni kazi. Hiyo ni kazi. For just unajua yeye akifikiria meet and greet, wa ndavaa nini? Na mavunja tu za
Natafuta zile sandals za Goliath.
Manze.
Za enzi za Yesu.
People out here being paid for being big na wewe uko hapa.
Bana.
Gen Z Goliath is making money.
A lot of money, man.
Ai, sasa nianze kuambia nimekunja mimi ni Goliath.
Uko hapa.
Tungekuwa tunaendesha magari saa hii.
Manze.
Kubwa kubwa.
Wacha nianze. Into the first step. Unajua ni kujiget out there. Into the first step.
All right, all right. True, true.
Wakishaanza comment pale kwa section, comment section ni nini? Ndasema ah, basi Niende kabisa.
Utasema bas, let me do it.
Manze ule boy mkubwa wenu ako wapi?
Because of the things I see on that DM. Kwanza Zack siko na hiyo nini? Bana,
DM ya story nani? Ni nani?
DM zingine za watu funny.
Sana.
Za wasichana masili.
Ma DM, oh.
Zote.
Oh.
Kwanza ni unasema comment.
Wengine wanaitisha mabega, but simwambiagi.
Ah, hapana, mwambie sasa.
Walai, ni nini?
Simwambiagi.
Ati watu wana
Free mabega guys, free mabega.
Unajua unaangalia mwenye ame DM, unasema huyu hata si type ya mabega.
Ah, we ni sawa, we ni petu.
Mabega paisani.
Mabega hapa hezani.
Come on.
Unajua
Unless ni boy.
Ala.
Kusi kuna huyo Julius amekutafuta.
Ah, this die. Ah, zi, miss die my boy. Jai die my boy.
Doma, doma.
Hata mzee wangu, ah, zizi, mzee wangu hata akisikia hiyo story.
We're looking for forex sponsors.
Ah, yeah.
Inakuwa vita.
Ah, yeah. Kwanza atachukua a tour around the world akitembea tu akifikiria guy.
Ameweka mikono nyuma.
Mtu huyu.
Na hiyo
Anafika mahali anasimama kama Pablo Escobar.
Bana.
Hiyo tu around the world ataenda na kifagio. Shoo!
We ni fala, we ni fala sana.
Hey, hii side ya bamba, man.
We ni fala, we ni fala.
Hii side of the nini ya bamba baya.
Hii side ya bamba, noma. Speaking of which, over the last week, was it last week? Yes, last week. But hii episode ikidrop, I think itakuwa last week, but one. Kenyans, there was this guy called Kaluma Boy. I'm sure you guys have seen the story.
Kaluma boy. Yeah.
So Kaluma Boy had an ailing father. Yeah. He had a stroke. Yeah, the father had stroke, I think. And so he had to move back to Nyeri to take care of his dad and whatnot. And he was alikuwa na farm kwa tea farms ndio apate do. And he was posting on TikTok. Kenyans on TikTok. KOT. By the way, Kenyans on TikTok ni KOT.
KOX. Cox.
No, it wasn't on Twitter.
Si ndio?
It was on TikTok, actually.
Oh, TikTok.
The nini was originally from TikTok.
Oh, sorry, KOT.
And of course, KOX jumped in. They went, wakamchangia, I think 15M. They bought a lot of stuff for him.
And above.
Yeah. Kenyans tu kujiorganize.
Yeah.
Watu walijaa.
Walijaa yani hadi hiyo place ilikuwa imeprepariwa wasee wakam, hata ilishangaa.
Haingetosha. Watu walijaa.
Ilishangaa hata. Ai.
And then they went, kwanza kitu ilinibamba, they went ka rende. So kuna time tu Thika Road na hiyo nini, magari tu na manduthi, because kulikuwa na Bikers Association.
Nini magari tu.
There were a couple of people, manduthi, magari.
Ah. Interesting. Hii story nafaa kwenda kuisaka. Inakaa inspiring manze.
Enda usake, ni noma msee, ni noma.
Wakenya tukishikana tukiamua.
Tukiamua.
Tukiamua inakuanga deadly sana, inakuanga noma.
Speaking of which, tuamue to register guys.
Kama voters.
To register kama voters.
Tusisahau hiyo
Tuamue to
Hey.
point, tusisahau hiyo point.
register.
No, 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 tusisahau hiyo point. Let's go back to that point again.
To register.
Manze.
Polling stations ziko open.
Ziko.
And then register.
Yeah.
I think there's everywhere. It's in nationwide.
Yeah.
It's open nationwide.
So manze, ingia hapo kando, niko sure you can't walk 1 kilometer kama hujapata place ya kunini, unless uko mashambani kabisa.
Bwana.
Ingia tu ufanye mambo yako, register.
Kweli.
We're not talking, hatusemi nani unafaa kuvotia, but just register and
Just register.
Register.
use your head while voting.
Hatusemi mwenye unafaa kuvotia, but tunaweza sema mwenye hufai kuvotia.
Unajua.
But niko na agenda guys, by the check, msee akisema ati oh anunue kura yako nini nini, chukua pesa msee, chukua pesa.
Pesa nao chukua.
Kula.
Lakini pale kwa voting ni
Pesa chukua.
Wewe ndio unajua.
wewe, kura ni asiri, hawezi jua.
Pesa chukua. Mi huwezi nipea pesa nikatae. Wewe chukua pesa.
Chukua do, dishi yote.
It's a universal language.
Money is a universal language.
Money is universal language.
It's a very universal language.
Hiyo na mathematics.
So tuchukue kura tuende tu We have a date in 2027 for sure, man, to do stuff.
Tafadhali. Na mtokelezee.
Chukueni kura. Eh, mbaya sana.
Mtokelezee.
In droves.
Because I'm seeing as a country we're doing well, because speaking of that Kaluma, after your story ya Kaluma ndio wakaleta story ya Kenyans are coming together to build a hosi, a free hospital for everyone. Wachange do tutengeneze hosi which is free, tuandike madoki, the hosi is free for everyone.
And you know the worst part about this ni like for the government itawafanya wakue very like hatuwahitaji anymore.
We don't need those.
Watakuwa useless sasa, na utaona wataanza kuenforce laws that dictate, 'cause there's another country somewhere in history, kuna country ingine ilifanyanga hivyo, gava ikaona wanaanza kuwa obsolete, wakasema, "Hey, we majamaa, hapana, hakuna kufanya hivi, hakuna kufanya hivi bila government validation, nini nini."
Yeah. Yeah.
Kakuja kazima. So but tuendelee, si tuendeleange, watatupata mbele, watatupata tu mbele.
Tuendelee, man. Watatupata mbele cause I think the only leverage wasee wa gava wanakuanga over na watu ni poverty. Poverty of course inachangia a lot of the things we have.
Ganji.
Cause anakuja anawadanganya na vitu zingine za ufala. Oh, nitawafanyia na ni vitu kidogo kama nitawajengea barabara. Hiyo ni
Alafu
Like hiyo ni kazi yako, man.
kazi yako, bro.
Kihika na maji yake, tap yake
Tap anaenda kwanza alifungua ikufunguka
Bana.
kwanza ilikuwa dry.
maji.
We mjamaa unaona.
Ni vitu kidogo zenye
Watu hawakangi serious hii mtaa.
tukaweza shikana tu fiti, by the way. Aya, we can do massive things.
Mi naona hiyo ni idea poa sana. Kwanza si tuwalenge tu, si tufanye vitu zetu.
Yeah.
Kama ni kutafuta barabara za kutengeneza, hatuwezi kosa wase wa kutengeneza barabara. Because first of all, acha niwaambie, nimekuwa nikiona Wakenya wakifanya very awesome things around the world, but not in Kenya.
Yeah.
Kuna msee mwingine sijui alitengeneza nini huko Japan, enye inasaidia transportation system. Mwingine huko Australia.
Who is Kenyan?
Kenyan msee. So inamaanisha tuko na skills and abilities, lakini wase wanaturudisha nyuma,
Yeah.
Ndio majamaa wanafaa kuwa leaders, lakini hao ndio wameshikilia mkia.
backward, ni hawa wasee. Bana, yani tuko, first of all, the fact that tuko sisi wa Kenya, sisi wenyewe tuko na exposure kuliko ase.
Manze, guy, leading from behind. That's advance.
It's even worse.
Tuone tu wako chini.
Yeah.
But don't you think hawa wasee wanakuanga na exposure? Shida tu ni the ignorance or even just the wameamua tu kusema, "Ah, si ni mafala, wasi na lead ni mafala," na wameamua tu hivyo ndo.
Sidhani.
So my opinion ni wajanja to some degree.
'Cause mi ona wasee kwa wajanja wengi wao.
Wako na exposure fulani, but now the problem is they don't listen. And you can never be, what is it called? Nini of information? Privy? I don't know. You huwezi kuwa unajua kila kitu.
Oh yeah, huwezi kuwa
Oh,
So once they get to those offices, hiyo exposure wako nayo to that extent, ni kama wameblock.
eh.
Hiyo ndio wanatumia. They don't listen, they don't, 'cause anaona wewe ni mjinga, unamwambia nini? Sahii uende tu kwa MP wako wa area, mwambie niko na idea to sort hii issue ya, for example, maji imekuwa kwa hii nini. Unadhani atakusikiza?
Hawezi kusikiza 'cause humsaidii politically.
Hawezi kusikiza. Yeah, MCD politically, yeah.
So anaona hii, yes, it's a good idea, na atakwambia, "I'll get back to you."
Yeah.
We ngoja ngoje tu.
I'll get back to you. Utaingoja, uingoje and everything. Yeah. So I feel like if we ni wako na exposure but hawako willing to learn. Yeah.
Hawako ili kulearn, si
Ama kuimplement.
Yeah.
uongo.
And kuimplement. And the best part of leadership is if you're willing to learn. If you're willing to learn, you will, vitu zingine utafanyiwa hata very easily.
Yeah.
But wewe unaingia hapo, any idea inakuja, hapana, mi ndo unajua, mi ndio MP, mi ndio MCA.
Unaitupa kando.
Otherwise wako down tu.
Wakakonga chini, wewe nawe unakonga na beef na wao.
Wow.
Ah, wako down katumbo ya nyoka.
Manze huyu mjamaa na wasemanga ta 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 bado anapo ka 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 ka.
Pa, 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 pa.
Mbaya sana, mbaya sana. Wako chini.
But I'd want to know how hiyo story ya kujenga hosi inaweza enda. 'Cause I'm thinking when it comes, the other problem that would arise ni when it comes to decisions about it. Ka, who are we hiring? Who is the HR?
Ah, hapo si sasa hapo unajua uzuri wa Kenya ni qualifications. Hakuna story ati juu jina yako inafanana na jina yangu ama ati nakujua wewe. Wewe si unaweza hii kazi, si ndio?
Yeah.
Ah, ushaikuwa HR wa kindergarten, si ndio? Oh, si unaweza, hakuna.
Huwezi kosea kukata mtu tu,
Hadi ushaikuwa HR wa
Ai.
kuchinja mtu tu.
kindergarten.
Ai, haraka haraka.
Ai. Mtu akuja late na unamwambia umekuja late, unamrecord. Hiyo ni kazi ngumu.
Unamrekodi. Hiyo ni kazi inaweza kushinda.
Si kazi ngumu.
Hakuna.
Ai.
Z, hell no. Z. Uzuri wa Kenya unajua job.
Hey.
Na unajua skills za wasee. Unajua nani utaweka hapa, hapa na hapa. Kani wa Kenya fiti, kani gava z.
Yeah. Zikwende huko.
But the problem is pia kuna potential ya infiltration kutoka kwa gava.
Ah, wakwende huko.
Wanaweza infiltrate waanze cause turmoil tu huko from the grassroots.
Very much so, very much so. But kitu ingine venye I think inaweza tusaidia ni juu pia Wakenya, I feel like tumeanza kuwa wajanja in terms of we can know a plant by from far.
Tunaona kitu.
We can know wewe, this is not one of us and we are willing to adjust. Watu kwa Kenya wanakusahau haraka haraka. Samueli alienda wapi? Sijasema mtu mimi. Mimi nimesema mtu. Mimi sijasema mtu.
Aliitwa na Mungu mara 4.
Aliitwa na baba mara 4. Samueli, Samueli.
Samueli, Samueli, Samueli. Samueli, Samueli, Samueli.
Unajua kwanza wanakuchezea na jokes.
Kabidi.
Ya, ni mara 4, yes, lakini aliitwa Samueli, Samueli times 2.
Tuta move on, manze. Tuta move on very fast from you.
Tutasonga very fast.
Kuna history ingine nilisoma ya bado about elections. I don't know the truth about this, but I mean, you guys tell us, and also you guys. So, walisema wase wa wash wash. 2027 ilikuwa pilot
Wacha mchezo.
ya kuona waliingiza a few people wase wa wash wash. Ilikuwa pilot ya kuona vile inaweza work. Sasa 2020, 2022.
2022 ama
Sasa 2027 wanaenda kuingiza watu because they have the man.
Mimi hata mkinilipa tu hivi. Kala yote mmesimama nayo ndio wanavaa kutoka from top to bottom, kofia hata ndani nywele, hata kama ni ya yellow yellow, haraka kwanza mimi ni Mkamba yellow.
Top to bottom. Hawa ndio watu hatutaki hawa, si ni hawa?
Walai, walai, walai.
Hawa ndio watu hatutaki.
Lakini maguys, acha niwaambie, nikilipwa nayo mtajua. Star feature, there'll be signs. Mjua tu ile gospel yenye na preach ni uongo tupu.
Ni uongo. Oh, utawaambia msinisikize.
Wewe jua tu ni mfuko. Hata waambia pia discernment maguys.
Oi.
Ukiona mfuko tu imenona tu kidogo, wewe jua tu ile gospel yenye naongea.
Si ya ukweli.
Hata mimi mwenyewe sijiamini.
Hata hujiamini.
Najiangalia kwa kioo hivi nashangaa.
Huu ni nani?
Hey.
Huu ni nani? Because I was saying 2027, wanaenda kuweka wasee wengi wa wash wash. And because also, because ya hii wave ya, because wasee wengi wa wash wash, kuna very young people pia. So, ukijoin hii story ya Gen Z, because wase Gen Z watasimama watakuwa wengi 2027, that's for sure.
Yeah, wengi sana.
Alafu amepewa pesa. Ai, anaosha kuosha.
Chukueni pesa guys. Like kura ni asiri, pesa chukua, chukua.
Pesa ndio umechukua.
Ng'ara nayo.
Noma, noma.
Lakini msichukue pesa pia ati kukose havoc na chaos msi. Kama mnapatiwa pesa hapa, mmeambiwa muende hivi, ukishapatiwa enda straight msi. Rudi nyumbani.
Kona principles zako.
Kuwa na principles zako, usiende cause chaos.
But wanasema pesa na principles zinaendana kweli.
Aziendani. Naona
Si wanasema everyone has their own price. Sahi mabega upewe 10M.
Ehe.
Ya kufanya nini?
Ya kudu. Ina depend ni ya kudu.
Si uache ni let me cook.
Tuendelee.
Upewe 10M.
Cook.
Upewe 10M. Uambiwe, I don't know who you, right now you hate in the government. Uambiwe sasa I want you to campaign for them.
Azi.
Aya, 20.
Zi.
20.
Mi nishaona. Mi first of all, I'm a visionary.
Teacher ask me, teacher ask me.
Wewe najua answer yako.
Mi niko visionary. Mi first of all, hii do kidogo ya kupewa hapa, alafu 20 inaweza isha in half a year.
20. 20M.
Hata inaweza isha in 1 week.
Hey, kwani what do you mean? Kwani unanunua? Hapana, usinunue gari.
Kwa nanunua nini?
But okay, pia mimi it's a bit it's cheap.
Exactly, unaona? Hiyo ni kitu moja umenunua na imeenda yote.
It's a bit cheap.
Yote.
Ongeza ongeza bei.
Yote.
100.
Ah, ah, zi.
But pia value yangu.
Juu, me, first of all,
What is my value in this campaign? Hiyo ndio swali lingine.
for me, I will say, Kenya naonanga, mimi Kenya naonanga ni the whole Kenya na Africa.
Ati niko na 10,000 hapo.
First of all, tuko nyuma for me to take that 20M kusuppress more than 1 million people. Tuko nyuma, tuko nyuma sana.
Okay.
Worldwide tuko nyuma. Tukianza kufikiria in those terms, tuko nyuma sana. Design yenye tushakubali hadi tunajiita, si tunaitwa, sisi wenyewe tunajiita third world country.
Crazy.
Tushajikubali. It's so crazy.
Yeah.
It's so crazy.
Trump alisema shithole countries.
Yeah, shithole countries, bro.
Imagine, imagine. It's so crazy. Na tuko tu hapo tukifurahia kupewa 100 million and all that. Aizi. Mi naona country yetu tunaweza kuwa mbele because all those people wenye wanafanya kazi around the world, Kenyans, wenye wana change other places, not home.
They can come back and change Kenya. Yeah.
Wanaweza come back. Hiyo 100 mil ikiwekwa mahali inaweza rudisha kaa wawili wenye wanaweza change transport system ya more than 2 million people at the same time, because
Yeah.
Ni kweli.
hawezi niambia Thika Road, Thika Road ni barabara ya lini?
Thika Road, hii mpya ama ya kitambo?
Ah, Thika Road highway, highway yenyewe
2012, 2012 I think.
Highway 2012.
12 huko.
ilimaliziwa hapo 2012, si ndio?
There about.
Yeah.
Mbona Waiyaki Way haikae hivyo na ni after that Mombasa Road inakaa aje?
Sikumbuki vizuri.
Ni expressway ndio inaenda kukaa Thika Road. But expressway ndio ya kulipiwa.
Yeah.
Nyi hamjiulizangi hivyo.
Expressway ni a privilege.
Tuko na ufala.
Ni ya but inakaa Thika Road.
Tuko na
Inakaa Thika Road.
Inafaa kuwa inakaa better kuliko Thika Road yenye ni free.
ufala sana.
Okay.
Waiyaki Way inafaa kuwa inakaa aje na ilikuja after Thika Road.
Yeah.
After Thika Road.
Yeah.
Mombasa Road yote sasa inakaa aje? Shagala bagala juu tulikubali expressway ingie.
Ijengwe.
Tulipandisha nini juu.
Hiyo ni ufala sana.
But ni ufala.
Ni ufala
Ni ufala sana.
And also
excess.
Tunabebwa tu.
Hata sijaifikiri in those terms. Ni interesting sana.
Yeah.
Fikiria tu hata Ngong Road sawa, Ngong Road walijaribu kutengeneza Ngong Road.
Unajaribu nini? Okay, at least iko, yeah.
Lakini mataa hii.
Inakaa poa.
But ile barabara iko na mataa mingi.
But sasa iko na tu fracas everywhere.
Yeah.
But ukiona hizo main road zote zenye ziuingiza magari tao, Thika Road tu ndio inakaa.
Ndio the best.
Ndio inakaa poa.
Do you agree na ile story ya, I think it was about to be brought up a while back. Hii story ya matatus should not be allowed in town. So kukuwe na stages outside of CBD. Kama unaona hii inakwanga hapa terminal.
Terminus hii hapa hivi.
So kukuwe na hiyo, kukuwe na ya Jogoo Road, kukuwe na ya Thika Road.
Alafu mabasi hizi bigi zinaingiza wasee tao. Hiyo ndio ilikuwa plan.
Ilikuwa mabasi zingiza watu tao.
But basi ina circuit, haisimami at any
Mabasi saa bigi but na circuit.
Oh, ina circuit.
point. Inasimama designated stops, but haisimami hapo tu for long kungoja mtu.
Inaenda tu sana. Ati kubeba hata kama ni msee mmoja ama zero ameingia.
Oh, yeah. Yeah.
Kaa
Inaendelea tu.
Na personal cars
inasimama for 1 minute. Personal.
Kulikuwa na tax ilikuwa inafaa kuintroduce hiyo.
tax ya kulipa.
But that makes sense. I mean, ni vitu zimework elsewhere.
But Tao is very chaotic. I'd need for that idea.
True.
Hey, tao siwezi tembea na headphones ama earphones kwa masikio zote.
Tao watu huwezi tembea.
Na
Ni malona hata sijui. Wewe umeenda Tao 4 PM ama 5, watu wakitoka kazi kwa Muhindi.
Hey. Guy.
First of all, kila mtu amejaa. Second of all, wamejaa.
Wamejaa.
Guy.
Hey.
Jaribu kanyaga.
Bedhe kila mtu anakuanga amejam.
Bana, kila mtu amejaa.
Hey.
Na kuna hook hapa, kuna nyanya zake hapa, kuna
Aya, hawkers wako kila mahali.
Bana. Ukitembea vibaya ushagusa nyanya. Juu amebalance juu ya aje.
we
Amebalance hadi
Na anangoja.
zimetopple. Sasa, msee.
Inakuwa ngori. Inakuwa ngori sana, man.
Because I feel like magari zikitolewa tao. Tao inaweza kuwa at least a bit nini.
Kwanza matatu tu. Unapatanga wase hata wako katikati ya, like unachiki mid section ya nini ya barabara.
Wako hapo.
Zingine zimewekwa hapo zikingojanga shimo i empty kidogo
Bana.
Na hawezi waambia kitu.
waingie huko ndani. Hawezi waambia. And then the worst part, zimeanza hata kusonga hii side ya nini past Kencom, zinaendelea zikiendanga tu.
Yeah.
Siku hizi naona mat zingine za bebe business funny sana.
Hey.
But anyway, that's the Nairobi we
But
Umeona pia vile Mr.
chose.
Dimples ana nini?
Exactly, the Nairobi we chose.
ana
Mr. Dimple anatuona wajinga. Ati sasa ndio ameanza kutengeneza tengeneza, si ndio?
tuona matako yake.
Huyu
Ati anaweka cabros.
mjamaa achana na yeye.
Hebu ngoja. Kwanza dustbin, dustbin, dustbin in a city.
Kwende huko. Dustbin. Na anapiga picha.
Dustbin tumengoja dustbin for like 3 years.
Mtakuja mdanganywe na hii kitu tu.
Yeah.
Honestly.
Yeah. Si alikuwa na take his time.
Kuna time tao ulikuwa tu unatembea hivi na pepa yako.
Unaweka tu kwa bag, lazima utatupia mbele.
Unaweka kwa bag ukatupe mtaa.
Mazee, Ukiitupa mtaa, what the hell?
Crazy, crazy.
Mambo ni mengi, man. Guys, chukueni kura.
But Mr. Dimples now, hiyo nayo nakuanga nimemweka X.
Huyo ako nje.
Kwende huko.
First of all, hata nafikirianga hiyo story ya tao kwanza, wa decentralize tu vitu mingi kutoka Nairobi.
But slowly by slowly. Slowly by slowly ina happen.
Like
Akina Huduma Center.
Ma government, okay,
si Huduma Center ziko kila mahali.
MC, kuna vitu zingine ziko.
manini, ma parastatals ama mavitu zisikuwe tu Nairobi pekee. Na business, ziende zikuwe decentralized around Kenya.
Oh, Nairobi as a county, not like CBD. Oh, okay.
Unapata kuna services zenye unaweza pata tunajua kama unacheki kama majuu vile kuna Silicon Valley. Tunajua tukienda Konza huko tutapata kina Microsoft and all that. Si ati Microsoft iko wapi? West. Call center iko wapi? West.
West.
Nini iko wapi?
West.
West. Sijui nini ingine iko wapi? West. Qatar iko wapi? West. West iko na kila kitu bwana.
Unashangaa West iko na kila kitu msee.
Na vile West inatoshana hivi.
Manze West ni kadogo sana.
Hey, bana. Na saa hizo West, umeshaiona stage za West?
But then still kadogo. Stage.
My Lord, hakuna,
Ngori.
Hakuna stage.
hakuna.
Ni barabara.
Ni barabara tu.
Na kuna magari za Kawangware, magari za Kibera, magari za Waiyaki Way zote, magari za Thika Road.
Ziko tu hapo tu.
Na ziutulia hapo kubeba wasee.
Naivasha Road.
Naivasha Road.
Ziutulia kubeba wasee hapo. But hakuna stage.
No. But najaribu kuifikiria hiyo ku decentralize. Sasa imagine ati Huduma Center iko Konza City.
Huduma Center inafaa kuwa kila mahali.
Azi.
Hiyo ni government services.
Hiyo inafaa kwa.
But unasema sasa the other entities zenye, okay.
Hiyo iko kila mahali. The other entities.
Kama okay.
Let's say for example, kama let's say nikienda Meru County, hata si Meru, Meru Town, nikienda Meru Town ikiwa peke yake, iko na, acha nitumie Kitui as an example, yeah.
Miraa. Iko na miraa.
Ehe.
Nikienda Kitui town, napata hapo kuna Huduma Center, napata kuna admin, let's say kuna admin, kama venye hapo hivi community ndo the government place,
Iko na uchawi.
Eh.
community hapo hivi juu.
Yeah.
So hiyo place kuna admin block, si admin block ka high school, like kuna base where centralized government buildings ziko, unaweza pata all services at one go.
Eh.
Yeah.
Nikienda Mwingi town, which is still under Kitui County, naweza pata the same things. Nikienda kwa Vonza hivyo, the same, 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 same things. Inaweza decentralize a lot of things and make a lot of things easier.
Kwa Vonza.
Kwa Vonza ni hapo Kitui town kidogo kidogo hapo mbele.
Kwa Vonza, kuna shule inaitwa kwa Vonza.
Tembeeni Kenya, tembeeni Kenya. Hata ni town, it's a whole town, like ni ka junction.
But kuna shule inaitwa hivyo. Ile shule ilikuwa mbaya sports.
Ni polling station. Walai.
Si ndio ile ilikuwa kwa Vonza ya sports. Kukimbia, ma volleyball, wewe usikatae na ulikuwa neighbor huko.
We. Kwa Vonza azi, mi sijui huko.
Okay.
Enye ilikuwa huko kwetu ilikuwa inaitwa kwa Kolomba.
Colombo ndio nani tena?
Sijui hata.
But
Ama ni Columbus ndo alikosea jina?
kwa Vonza si shule?
Labda.
Hapana, kuna shule inaitwa kwa Vonza. Kuna shule
But Sami Kioko alifanya nini huko hivyo? Alifanya event huko hivyo kwa Vonza.
kwa Vonza. So ni town.
Ni ka town. Niseme ni makutano hivi.
Na kwa Kolomba ni?
Kwa Kolomba ni place. Ni place yenye ukitoka Tawa hadi Mbumbuni, ukienda na Kitondo, iko hapo along hapo.
Exactly.
Ni sawa, it's okay, it's okay. Tuachie hapo. It's okay.
Acknowledge your roots. Ni kukubali tu.
Lakini Wakamba na naming, especially businesses. Bro, hatujui, tuko nje.
Mwindi mweusi.
Hey, tuko nje.
Wacha tu.
Hizi shop zote za hizo market center za Ukambani zinakuanga mama nani, mama nani,
Mama,
Kitu ya haraka tusifikirie sana.
ama hakuna ati ya mama Brayo, mama
hakuna
Na kitu unaweza tu sema mbio mbio kaa tumesonga.
Kioko, mama
Kwanza kuna place ingine hapo.
ati mwindi mweusi.
Ocha kunaitwa Chako baby.
Chako wewe.
Yeah. Za kuchoma tu haraka haraka tu.
Noma, za kuchoma. Noma. Hapo na tuko nje.
Sana.
Tuko nje hapo. But anyway, ni sawa tu hivyo ndo, tunakubali watu wetu.
Vile wako, vile wako.
So sorry.
Speaking,
So unacheki kama hiyo story ya kudecentralize, nilikuwa nataka kusupport nini yake. So unacheki kama story ya technology. Tunasema technology, big technological company zote ziko wapi?
Iko Konza.
Ziko Konza. HQ mob ziko huko. But si ati ukikuja Nairobi hautasaidika.
Hautasaidika.
Utapata kuna branch. But see the whole, unajua the whole headquarters
Thing, yeah.
Iko yeah.
inabeba watu wangapi?
Okay.
Na hiyo itasaidia pia kuexpand other places around Kenya.
Yeah.
Ndio usiseme tulienda huko vumbi. Zi.
Kitro.
But ni ukweli by the way.
Na ukifikiria economic wise itakuwa poa sana kwa everyone, because hatutakuwa tu tunateta kila saa, rent ya Nairobi ni expensive, rent ya Nairobi ni expensive. Juu unapata opportunity ilikupeleka kwengine.
Unaweza ishi Vonza. Yeah.
Yeah.
Unaishi Machakos, unaishi wapi Kisumu, unaishi wapi huko kwengine, around tu Kenya.
Okay.
Inafungua the whole country as a whole.
Cause pia that was the whole idea of devolution, right?
Yeah.
Yeah, exactly. Yeah.
But
Which is
It's not happening.
it's not happening.
Wase tu wanadishi kila saa.
Yeah.
And if you think about it, it will not only affect the economy, even creativity. Imagine podcast places kama hizi around Kenya.
kuna creator.
Kuna podcast ya Kikisii, kuna podcast ya Kamba, kuna podcast ya
Kisii ile kelele itakuwa huko.
Tapigwa.
each and every language.
Kwa Kikisii
Haya, unapata pia hiyo nini?
Tafuta kichomo.
Hiyo
Imagine for ngoja wewe.
Ataka sa.
Imagine Wakisii watatu kwa set moja.
inaisha kama wanapigana msee. Kila podcast inaishanga na ngumi.
Hey,
Walianza kula matoke.
Na kuna interview ingine pia ya Wakambodia. Kuna sijui ni gospel artist wawili. Walianza kupigana kwa studio mazee.
Oh, but nishaona hiyo stuff, nishaona hiyo stuff.
Walai.
Niliona kwa TikTok.
Bana, wanaanza kusema nani ndio nani, nani ndio bazoo, eh?
Wasa walianza kurushiana mandondi hapo. Nando mbigi.
Nani ndio mbigi hapa?
Hey.
Wanarushiana ngumi hadi wanashikwa na maripota sasa.
Ilikuwa noma man.
But haikuwa scripted.
Zi, na ilikuwa live.
Ilikuwa
Ilikuwa zilikuwa zinatembea msee. Haraka haraka, quick fast.
Ilikuwa mbaya juu kwanza ilikuwa live. Ni ile design hatu expect.
I don't expect imetokea.
Yeah,
Nyuma.
Hapo unajua kama wako na high pitch. Ay, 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 ay.
mbaya, mbaya. Kwanza alisimama kama imepanda. Alipandisha kila kitu.
Na words per minute of course pia zinaongezeka. Unasikia msee
Hey, Relax, relax, relax.
Ngori, ngori. Hey.
Anyway, you were saying.
Wacha tu. Ati?
Ama wewe umesahau.
Nilikuwa nasema nini actually? Nimesahau. Nilikuwa
Hiyo
Story ya devolution ya
Oh, so
devolution.
podcast spaces ni
pia una imagine hizi communities. Yes, umeenda maybe umework mahali kama out of Ukambani, another community. Unaweza leta hiyo blending ya communities, pia inaleta more creativity also to the creative space.
Okay.
Juu unaweza imagine creativity inaweza kuwa aje.
Inaweza kuwa noma sana.
Hata ma movies tunaweza anza kuwa tunatoa. Ni sisi wenyewe tu tunajifungia actually.
Msee.
Mi naona hivyo because if you are talking about ati tunaenda majuu sijui nini nini kufind more opportunities, but hatuoni opportunities iko hapa.
Yeah.
Wale watu wa Earth Girls wanasema grass is greener where you water it.
Hey.
Let's just water here.
So let us water. Let's water here.
Let's just water here.
To water tu hapa because we have a lot here.
Msikue kama wasichana.
Juu unaimagine ukichekingi hadi movie za majuu, unasikia msee America ameenda sijui inaitwangaje, road trip around America. Unaonanga kuna mahali ati kuna rough road?
Hakuna.
By the way, kila place inakaa tu fiti.
Iko fiti, iko fiti, lami
Lami.
Yeah.
kila mahali, kila mahali. Na kila mahali kuna place ya kukula, ka town kapoa, kanakaa poa, si
Yeah.
Ka decent tu.
tu kwa Kolomba ama sijui.
Kila town iko na KFC. Like now speaking of in this context.
So unaweza imagine, achana sasa story ya KFC ama nini, tukuwe na sasa yetu. Msee amefranchise kitu yake na iko kwa Kolomba Disheries na iko kila mahali.
Kwa Kolomba. Disharis.
Imagine hapo sasa ndio tutaanza hata kutoa mabilionea kama kina ase wote.
Kolomba.
Kwa Kolomba bilion. So unapata like mi naona na hiyo itafungua pia a lot of business opportunities.
Colomba amedu nini? A lot, a lot, a lot.
Because tutapata hata recipe ya Marsabit yenye labda wanakulanga huko.
Okay.
Lakini juu walifungua stores za Marsabit huku Nairobi and around, unaweza pata the same dish huko around Nairobi.
Around hapa.
Unajua ni interesting sana cause hata nilikuwa nasikiza kitu leo asubuhi ya shout out kwa podcast ya Sajid. Ilikuwa kuhusu stuff ya policing within county.
Sasa Justin yule anapiganga gari.
Sajid ni ule huyo night, sa coffee, ile coffee pump podcast.
Yeah, si ni wa gari, yeah. Coffee break. Coffee pump, yeah.
So kuna msanii anaitwa Fares alikuwa anasema policing inafaa kuwa according to the needs of that community. Because kuna community ka Samburu saa hii hao majamaa wanaekanga gun zao kwa police station. Wakitaka kwenda vita story ya ng'ombe, wanaenda chukua guns, wanaenda war.
Wanaenda chukua guns.
Huwezi use the same nini Nairobi.
Wait. So police ndo wanawastoia guns.
Exactly. Yeah, hii ni story ilikuwa chapiwa na boys fulani anaitwa Jose.
Hey, crazy. What?
Juu pia mna deal na community wako na magbunde mse.
Wako na bunde msee. Sasa mkianza vita, exactly.
Hawezi wa treat ka majenzi wa Nairobi.
Actually huko ukienda kama polisi, wewe si security, wewe ni custodian. Wa bunde.
Damn, sisi ndio security.
Wewe si ndio tunajilinda si wenyewe.
Bana.
Huko
Tunajilinda wenyewe sasa.
Imagine unawatupia tear gas.
usalama inaanza na wewe, ina make sense.
Ati umekuja na mahasira zako. Mnasema nini?
Umetupatia
Pua yako puu.
Ka sita za kurudia.
Ya, mazee hao kutupi tear gas.
Unajua hizo mavideo watu wanatembeanga na nini?
Unajua nimeenda Pokot. I've been to Pokot twice. When I went to Pokot, first of all, it was a very interesting culture. Because the first time I went was, I think, 2022. First of all, tulifika wanashangaa, mbona nyinyi mko na nguo? Like, nguo is a very shocking thing to them. Bro, ilikuwa na hivi ni kama unapiga ile ngoma.
Ni foreign concept.
Bro! Like, by the way, and I'm not even kidding.
Wamadhe.
Wame nini hapa pekee? Huku.
Huko juu.
Ai.
Kav kav.
Kav kav. Na wanatembea tu, wameenda kuchota maji, wanaenda kulisha ng'ombe.
We.
Wanapiga story hata unashangaa.
Wanapiga story. So, because I stayed there for like a week. Tukaenda sasa kwa hizo milima where the nomads, they called nomads stay.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah, wako na maguns huko tu.
Wanatembea tu, hawana shughuli.
Yeah. So, but hey,
Very normal.
So hata devolution inaweza leta a pump up to security. Because mi kitu nimekuja kurealize by the way, na walikuwa wanaisema makarao ukiona tu anangoja ufanye makosa ndo akuje act, other than policing proactively, which is very very important in the community, especially in a growing community as the one
yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Yeah.
we have.
In a fast growing community.
So tukidevolve hata vitu zingine tunasaidika sana. Kwa mi nakwambia yani Konza as a concept was a good thing.
It's a very good thing, yeah.
Manze,
Mshaingia huko hivyo ndani?
No, I haven't been to Konza.
zi nimeingia tu virtually.
Hiyo base inakaa Europe.
Wale ukipiga picha huko ndani msee anaweza sema uko state ama base kaa hiyo.
Inakaa dope, si uongo.
Is
Inakaa fiti sana.
Inakaa interesting sana.
it still being developed ama ili wali stop?
Pole pole tu.
Kuna university hata inafaa kuishaanza huko ndani.
So inaendelea kudevelop hiyo?
I think sijui ni Riara ama ni gani inaenda huko pia.
Iko na
Kuna macho zinaenda huko.
Wanatengeneza.
entrance fee?
Ai, we, come on.
Ah, si unaweza ingia, lakini sasa unajua tu wa Kenya tu ku gatekeep.
Ni nini bro?
Entrance fee aje.
Hakuna entrance fee. By the way, ni interesting. Hakuna entrance fee, lakini saa ukifika hapo utaulizwa unaenda kufanya nini, na kama una shughuli, unajua tu wa Kenya tu.
Wanakataa.
Maochi na kuwa tyrants.
Naenda Konza, yani I need permission to enter to a city.
Which doesn't make sense.
It doesn't make sense.
Exactly, it doesn't make sense.
Yeah.
But kawe ni mjanja huwezi kosa njia.
Of course.
Na kawa Wakenya wote ni wajanja.
Interesting. Trap.
But unaweza tu pita Mombasa Road uione.
Lakini sio tuone huko.
Sasa utaiona huko.
Ah, iko mbali by the way. Kama unaenda na Mombasa.
Yeah, si nimepita hapo ni hiyo
Gate tu inakuanga hapo Konza.
Si gate iko hapo, lakini sasa huko buildings ziko huko ndani.
ni gate. Konza City yenyewe.
Enyewe hamna macho, sawa.
We pia.
But unaweza iona kwa maps pia.
But kuna pitch noma pia huko ndani.
Ati kwa maps. Ati kuna?
Carpeted pitch.
Pitch.
Tough.
Tough, noma sana.
Walai.
Full side.
Na ni kina nani wanaenda kuchezea huko?
Hadi kuna mahali watatengeneza stadium.
Kuna kampuni zoenda huko kucheza during the weekends.
Study.
Corporate companies.
Walai. But I'll go to Konza ni check out.
Tunaweza jua tufanye hata ka tournament huko hivyo.
Si ndio? Inakaa ni Crazy. Yeah. Justo, you didn't tell us what you do, and also you have an upcoming show before you wind up.
Oh.
Hebu ambia say.
What I do sana sana, the government knows me as a businessman. However, I'm also in the creative space and an actor. And November 1st and 2nd, I'll be on stage after a very long pause of 1 year.
That's what's up. Yep.
I'm
Yeah.
Yes.
going back to stage. The Last Confession, Pale KNT, with a production house called Igiza Arts Production.
Yeah. Yeah.
Come through, mtapata link in bio ya kubuy tickets. Please do buy na mkuje.
Yeah. Yeah.
It's a very interesting legal dramedy.
Yeah.
You'll laugh, you'll cry. The crying part is more than the laughing, but mtajibamba.
Uko kulia utuondoe.
Na kama hujai kuja KNT ni mara yako ya kwanza.
Yeah.
Kuja KNT, you see how it looks.
Yeah.
Kujeni, kujeni manze muwatch.
That's what's up, man.
Yeah.
Let's do that thing on a story. Let's get those tickets for show. Umesema ni?
Last Confession.
Date.
Oh, dates. Oh, 1st and 2nd November.
First and second.
1st and 2nd of November. Yeah. Please get those tickets. Show tickets ni 1200.
Isa ni 1200, but they might be climbing up steady by steady.
Yeah. They might, yeah. Steady by steady.
But
Kuna group of 5 ya 4500.
kuna group of 5, kuna couples, kuna singles, of course singles ni 1200, kuna group of 5, hizo mabei, there about.
Yeah. Yeah. Ni 4500. Si ndio? Yeah.
Hapana, it's cheaper, it's cheaper. Cheaper, group of 5 ni cheaper than
Group of 5.
Si 4500.
4500. Hapana, ni 45, sorry.
Ni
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 4500. Because tulikuwa tuna
45.
4500, check hata
Hey.
nini kununua na akina nani?
sikumbuki. That shows you how much I'm rehearsing just to bring out the role that I have.
So get those tickets, tupatane 1st or 2nd of November. Tutakuwa around, by the way, just saying.
Yeah.
But the wasi wanakam, kujeni, kujeni manze.
Yeah. Yeah. Kujeni also get tickets for lakini itakuwa ishatoka.
Banta, itakuwa ishatoka, isha.
Poleni. Watu mlikuja House of Banter, shukrani kukuja.
Asante.
Asante. Anyway, that's what's up. Let's wrap it up. Thank you for watching. This has been episode 34. Asanteni kukuja. We will see you next week. Na kama K kama kawa, swali yetu inakuanga, kwani story ni ya nani?
Story ni ya nani?
Ladies and gentlemen, this has been fun.
Jana, I had a conversation with someone.
No problem. Ali utapenda kuongea, enda hapo.
Kama K kama kawa, swali yetu inakuanga, kwani story ni ya nani?